Shughuli zote hizi, sherehe zote hizi, purukushani zote hizi, mwisho wa siku zinaishia uwanjani.
Yeah.
Maana ya kwamba kile kinachotayarishwa Yanga sio pilau, ni timu ya mpira, na matayarisho hayo ni katika kujipima nguvu kuelekea katika msimu ujao. Kikapigwa bwana dakika 90. Yanga wakitambulisha wachezaji wao wapya na walipata nafasi ya kucheza na tumewaona kuanzia langoni mpaka nafasi ya ushambuliaji. Tuanze na mchezaji mmoja mmoja ama tuanze collectively kwa timu nzima?
Vyovyote.
Basi tuanze na Diarra.
Oye, golikipa amenivutia. Anaonekana ni kiongozi kwanza moja. Yaani hilo ndo kwangu mimi sifa ambayo nimeipenda. Namba moja, kiongozi golini. Ana reflex nzuri, nikimaanisha kwamba ile 1v1 mwili wake body shape anauweka vizuri sana kucheza. Miguu yake inafanya kazi nzuri sana, sio labda kubutua butua, anajiamini mpira akirudishiwa. Nafikiri ile inaweza ikawa inaleta hali ya kujiamini sana kwa wachezaji wa safu ya ulinzi, pengine hata na kiungo, kwamba anajua kuna golikipa ambaye ukimrudishia mpira ana shida yoyote. Nafikiri kwenye goli la kwanza alipoteza timing kwenda katika ule mpira, na ndio kosa pekee ambalo nimeliona katika mechi nzima, na ameadhibiwa kwenye kosa hilo. Goli la pili, unanyosha mikono juu. Nafikiri Kevin alipiga vizuri sana ule mpira. Kwa hiyo hakuna namna yoyote ambayo anaweza kusema pale labda golikipa angefanya hivi, angefanya hivi. Hakuna namna yoyote angeweza kuucheza ule mpira, kwa sababu hata mpigaji hakuna mtu ambaye alimwekea pressure kwenye mpira, kaenda kupiga akiwa free. Kwa hiyo unaweza labda ukauliza swali, wachezaji wa eneo la kiungo walikuwa wapi mpaka yule Kevin anapiga ule mpira vile. Lakini ukiacha hapo, nafikiri kama ndio atakuwa anaendelea vile Diarra, nafikiri Yanga watakuwa wamepata golikipa mzuri.
Yeah. Yanga watakuwa wamepata golikipa mzuri. Sawa bwana Nasri.
Sawa.
Shaban Juma.
Nafikiri watu wengi wanaelewa ubora wake. Jana alicheza vizuri sana defensively na hata attackingly alikuwa na ubora mkubwa sana. Nafikiri injury ambayo alikuwa nayo muda mrefu, kuna namna ambavyo ilikuwa haijamweka fit kuweza kuperform ile 100% alizokuwa nazo, lakini kwenye mechi ya jana tu baada ya yeye kutoka sasa ndo ukaona jinsi gani alikuwa na umuhimu kwenye ile mechi moja tu ya jana. Angalia goli la pili ambalo Young Africans walifungwa. Ule mpira ulikuwa touched na wachezaji wawili wakiwa hakuna mchezaji yoyote ambaye alikuwa anacheza ile nafasi ya Shaban, akiwa anapelekea pressure wale wachezaji wawili ambao walihusika kwenye lile goli. Kwa maana kwamba alivyoingia Paul Godfrey alitakiwa ampelekee pressure yule mchezaji ambaye alikuwa ametoa ile assist, lakini mchezaji ambaye ana assist hakuwa na pressure kutoka kwa mchezaji yoyote wa Young Africans, kitu ambacho kikampelekea kuweza kujua mchezaji gani yupo sahihi na upeleke mpira kwa timing gani ili uende ukawe na matumizi mazuri kwa mfungaji wa goli. Kwa hilo ni eneo ambalo Shaban alipokuwepo alikuwa huoni kama alikuwa na tatizo. Baada ya yeye tu kutoka ukaona Zanaco alikuwa anauattack sana ule upande ambao alikuwa anacheza Shaban. George amezungumza, ni kweli Yanga alikuwa na viungo wawili wakabaji kwa kipindi kile tayari, yani alikuwa ameingia, lakini Zawadi Mauya alikuwepo. Walikuwa wanatumia double pivot. Ulikuwa unategemea kiungo mmoja mkabaji awepo kwenye ile eneo ili apeleke pressure kwa mchezaji ambaye anacheza eneo la kiungo. Kama ikitokea ikipigwa mpira eneo lile, mchezaji wa Yanga either auwahi yeye, hata kama hauwahi afunge ile space ambayo itamruhusu mchezaji kuangalia nafasi gani ambayo anaweza kutumia kupeleka mpira. Kwa hiyo Shaban kwangu alikuwa na kiwango kizuri sana, na baada ya yeye tu kutoka ukaona kulikuwa kuna madhaifu kwenye position ambayo alikuwa anacheza.
Yeah. Enoch Mwembe bwana, mimi nitakukabidhi Jezi Moloko. Huyu winga ambaye alitajwa sana baada ya kuondoka kwa Tuisila Kisinda. Kazi yake umeiona uwanjani jana.
Nimeiona na kocha au msaidizi wa Zanaco akasema yule ndio mtu ambaye alikuwa hatari kwao. Jana alikuwa amevaa jezi nambari 12. Kuna vitu walikuwa wamevinani, lakini bado hajafikia ule ubora ambao nilikuwa nimeona kwenye pre-season pamoja na kwenye zile highlights zake. Labda nimzungumzie Juma kidogo, nimeshangaa kwa nini kwanza alianza kwenye ile mechi, kwa sababu Juma amekuja Jumamosi na wa kundi la pili la wachezaji lile ambao wengi wao hawakuwa wameanza, wakina Fistoni na wengineo, kwa sababu urefu wa safari na mamfika jana umecheza leo, nadhani Yanga walikuwa wanataka kumuonyesha zaidi kwa mashabiki Na inawezekana hata ikapelekea ile aina ya injury ambayo alikuwa amepata, kwa sababu mechi ilikuwa ina tense sana, na mimi nilikuwa natazamia Juma asicheze, lakini akacheza. Well, ameonyesha kile kitu. Na kiufupi labda kwa haraka haraka, Ahmed, kwa Yanga yote unaona kabisa level yao ya fitness na Zanaco ni vitu viwili tofauti. Zanaco nasikia hii ni friendly mechi yao kama ya 5 hivi. Yanga pre-season hawakuwa na pre-season nzuri. Morocco kwa sababu hawakucheza mechi za kirafiki. Simba tayari wana mechi mbili na watafika hapa, sijui watajipanga vipi kabla ya Simba Day, lakini ukweli ni kwamba Yanga inabidi wa catch up. Advantage ambayo wanayo na wenyewe wanaizungumza ni kwamba tunaenda kwenye wiki ya kimataifa Mbangile.
Mm.
Ya, kwa hiyo wana wachezaji wengi sana hasa wale wa Kongo wapi hawajaitwa kwenye timu zao kasoro Mukoko. Kwa hiyo watali group tena. Goalkeeper mwenyewe inabidi aondoke.
Mm.
Kaichezee Mali. Wana muda sasa wa kufanya mazoezi intense, na kama wana mechi za kirafiki zile za Chamazi za haraka haraka ziwasaidie. Kwa sababu hii ni mechi yao ya kwanza ya kirafiki, alafu mechi ikawa ya tension, uwanja umejaa full house, haikupaswa kuwa vile. Yaani hii ilipaswa kuwa walau mechi yao kama ya tatu hivi baada ya nyingine zile za indoor kwa ajili ya kupima shape ya timu yao.
Mm.
Wachezaji wanayo, kwa sababu tunaona individual brilliance kama ya Makambo ile ni vitu ambavyo walikuwa wanakosa watu wa Yanga.
Yeah.
Lakini bado hawako vizuri kwa maana ya kitimu.
Sawa sawa. Bwana, hii ni Sports Arena, utarejea bado tunaangalia tathmini na uchambuzi kuhusu wale wachezaji wapya ambao walianza jana katika kikosi cha Yanga, wachezaji wa kigeni hasa. Au vipi?
Kilichonivutia ni kwamba nia yake ya kukimbia nyuma ya fullback, yani akishaachia mpira anakimbia nyuma ya fullback. Kwangu mimi ile ni silaha kubwa, hasa pia ukiwa una kasi, kwa sababu ana kasi alafu anakimbia nyuma ya fullback haraka sana. Ukiwa kama fullback, hakuna fullback anayependa hivyo Ahmed. Kila beki wa pembeni anataka kumwona winga anayemkabili yuko mbele yake, anaomba mpira apewe mguuni ili aende akamwekee pressure, mkabe vizuri. Lakini kama kila wakati unapita nyuma yangu, maanake kwamba unakuwa unalazimisha mimi fullback kila wakati niwe anageuka. Kwa kama nikiwa kila anageuka, maanake ule mnyororo wetu wa back four unakuwa pia unaharibika. Kwa hiyo shape ya uzuiaji inaharibika. Na ndio maana siku zote makocha wengi sana wanapenda runners, wanapenda wachezaji ambao wanakimbia bila mpira nyuma ya safu ya ulinzi ya timu pinzani, kwa sababu kitendo cha kuwafanya back four muda wote wanakuwa wanageuka, wanageukia golini kwao, inakuwa ni ngumu sana kwa wenyewe ku maintain ile shape ya uzuiaji. Ukiona ma back four wana enjoy sana kucheza na timu ambayo washambuliaji muda wote wanataka mpira mguuni, kwa sababu sinakuwa ninakuona. Kwa hiyo ukipata mpira mguuni naweza nikaja nyuma yako nikakugonga hivi mpira pap ukakutoka, ama nikauputa hivi nikaja mbele yako nikausniki nikaondoka nao. Lakini kama unakimbia nyuma yangu, kwa sababu mimi kwenye kisogo changu sina macho, kwa hiyo unapiga nyuma yangu, kama una kiungo ambaye anaweza akapiga pasi katikati ya mabeki, maana yake si timu pinzani tunakuwa matatizoni. Kwa hiyo nilikuwa namuona Yesu Moloko kila akiachia mpira anakimbia nyuma ya fullback. Kuna muda mpaka anakuwa analalamika ile pasi inakuwa haiendi, na wakati yeye ameshafanya movement nzuri. Nao itakuwa sasa hapo ni jukumu la viungo wa Yanga. Nafikiri hilo ni kitu ambacho Nabi atafanyia kazi. Yanga kuna wachezaji bado timu haija gel pamoja, na hilo ndo ambalo kitu ambacho ni kazi ya uwanja wa mazoezi.
Yeah.
Lakini kama viungo wa Yanga wataiona ile silaha, yani itakuwa ni beta sana.
Yeah.
Ukipata winga anayekimbia nyuma ya safu ya ulinzi, tena ukiwa playmaker ni raha sana. Yani
Anakuonyesha shimo.
unauona mchezo mbele, alafu una washambuliaji ambao tunaenda. Kwa hiyo unahitaji tu one touch, two touch, mpira umeshauachia. Unajua kuna watu watakuwa ni business sasa.
Yeah. Yep. Heritier Makambo, mfungaji wa goli pekee la Yanga.
Kwanza kabla ya lile bao unasifu run ya Fei. Yeah, yani ile nafasi Fei jinsi alivyofanya ile counter kwa haraka sana na maamuzi sahihi ya kuhakikisha kwamba Makambo awe offside, timing.